Habari, karibu katika chaneli yako pendwa ya Smart Brain TV. Somo letu, jinsi ya kumtambua mwanaume ambaye ni mume bora. Katika dunia ya leo, wanaume wengi wamekuwa kama hawaeleweki hivi. Inafika kipindi mpaka watoto wa kike pale inapofika muda wao wa kupata mwenzi wa maisha wanakuwa wanapata mashaka. Atapata wapi mtu ambaye atamfaa maishani kwake? Atampata wapi mwanaume ambaye kwake atakuwa ni bora? Wakati mwanamke anajiuliza hivyo, kuna wakati naye pia mwanaume anatamani awe bora ili anapopata mwenzi awe mume bora. Yote katika yote, ili kutambua kama wewe ni bora, kuna vipo vitu ambavyo ni kama muongozo, vitu vichache ambavyo nitaviongelea hapa vitakutambulisha we ni nani. Je, ni kweli ni mume bora? Na we mwanamke ambaye unamtafuta mwanamke aliye bora, hizi sifa utakazoziona ndizo ambazo utazihitaji huyo mwanaume awe nazo. Yote katika yote, nifuatilie hadi mwisho. Karibu. Sifa ya kwanza ambayo itamuonyesha kwamba mtu fulani ni mwanaume bora ni pamoja na kuulinda wanaume wake. Waweza kujiuliza, kuulinda kwa namna gani? Mwanaume hutakiwi kuiga tabia za kike. Hata ukiwa mbali, mtu akikuona kimoyoni atambue kwamba wewe ni mwanaume. Hata ndani ya nyumba, mwanaume ni lazima awe tofauti kimuonekano na mwanamke. Hii ina maana gani? Imefika kipindi mtoto wa kiume anafikiria kujipodoa, kuchubua ngozi yake atapendeza. La hasha! Sifa kamili ya mwanaume uwe kiasili, uwe vile ambavyo inatakiwa iwe, ukae kiume zaidi. Unavyojipodoa si kwamba unapendeza, bali unapoteza sifa yako halisi ya wanaume, na kimuonekano unafanya uonekane kama mwanamke. Hivyo basi ni bora uishi vile ambavyo upo, ukijiweka katika wanaume zaidi kimavazi na kimuonekano. Sio mtoto wa kiume unavaa nguo zinakubana, mtoto wa kiume unavaa tight. Manake nini? Hiyo inaashiria kabisa kwa mbali, hata mtu akikuona anahisi inawezekana ajaye huyo ni mwanamke. Kwa namna moja au nyingine, hiyo haipendezi. Kwa tunza wanaume wako kwa mavazi, hata pia kwa kuongea. Mtoto wa kiume itakiwa unaongea kwa kudeka. Mtoto wa kiume unaongea sauti nzito ambayo inasikika, na hata kama ikitokea hiyo sauti nyepesi ambayo ulionayo umezaliwa nayo si mbaya, lakini nachokizungumzia hasa ni ile sauti ya kulembua. Mtoto wa kiume itakiwa ulembue. Mtoto wa kiume lazima uwe na sifa za kiume. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili ya kufanya mwanaume kuwa mume bora ni pamoja na kumtosheleza mwanamke kitandani kwa kumpatia mapenzi murua ambayo yatamtosheleza na kumsaulisha shida zake zote ambazo anazo. Mapenzi hayo yatamfanya apate raha duniani, yatamfanya enjoy, yatamfanya atambue na agundue thamani kuu katika ndoa yake. Hayatamfanya awaze kukukimbia, hayatamfanya awaze kutoka na mtu mwingine. Yatamfanya akuwaze wewe tu, yatamfanya ahitaji uwepo wako kila mara akuhitajipo. Hivyo basi, mwanaume akupasa kupangilia vizuri muda wako ili mkeo aweze kufaidi vizuri. Mwanaume haitakiwi muda mwingi uwe ni mtu wa kusema umechoka.
Mwanaume haitakiwi uwe mtu ambaye ueleweki. Mpe kile kitu mwanamke anapenda, na huo utakuwa udhibitisho tosha ya kwamba wewe ni mume bora. Sifa ya tatu, mwanaume ni lazima awe kiongozi bora wa familia. Awe tayari kuwa msikilizaji mzuri kwa mkewe, kwani wanawake hupenda kusikilizwa hasa hasa pale wapatapo matatizo mbalimbali ama pale mkionana kwa kuwa mliachana kwa muda fulani. Yawezekana atakuwa masaa, siku, wiki, miezi mkiwa mbali, aidha kikazi ama kwa matatizo mbalimbali. Hata pia yawezekana mlikuwa mjaachana kwa muda mrefu, lakini yawezekana na jambo anataka kuambie, ya kupasa kumsikiliza. Sifa nyingine ya kiongozi bora, mwanaume asiwe na maamuzi ya kumpiga mkewe bila sababu, kwani anaweza kutumia akili zaidi bila manguvu. Kuwa kiongozi manake kunahitaji uwe na busara. Hivyo basi, kama ni kiongozi haitakiwi uwe dikteta kwamba kila kitu awe anasema ndio tu. Hapana. Kuna baadhi ya mambo unaweza ukamuongoza vizuri na ukawa kiongozi bora pasipo hata kutumia manguvu. Kwa akili zaidi inatumika ili kuwa kiongozi bora, kwani kwa kutumia akili waweza kuamua hata mambo magumu yakawa mepesi. Sifa nyingine ya kiongozi, awe tayari kukosolewa pale akoseapo na kuthibitisha kwamba atajirekebisha na kuacha tabia hiyo. Kuwa mwanaume haina maana ya kwamba we ni mkamilifu kwa kila kitu. Yawezekana upo wrong kwa mambo mengi tu. Hivyo basi, unapokuwa umeletewa hoja na mkeo, umetambua ni sehemu gani hasa ambao umekwama ya kupasa ujirekebishe. Yawezekana umekwama katika masuala ya ulevi, yatakiwa kujirekebisha. Umekwama masuala ya betting, unachukua pesa za familia unapeleka kwenye betting, ya kupasa ujirekebishe. Yawezekana umekwama katika masuala ya umalaya, unakuwa na tamaa na majirani na marafiki na ndugu wa mwanamke, ya kupasa ujirekebishe. Yawezekana umekwama, umekuwa sio mtu mtafutaji, muda mwingi unalala tu ndani ukisubiri mkeo afanye moja mbili tatu, inatakiwa ujirekebishe. Yawezekana unakwama mwanaume sio mtu wa connection, kuwaunganisha ndugu jamaa na marafiki, unakuwa ni mtu wa kuwatenga ndugu, labda upande wa mwanamke na nini, yatakiwa ujirekebishe. Kwa kifupi, pale unapogundua kwamba ulichokifanya sicho na udhibitisho amekupa mkeo, haitakiwi utumie pia manguvu. Tumia akili kujitathmini ni wapi umekosea, kisha ujirekebishe. Pia ni lazima mwanaume awe vizuri kichwani kwake, ambaye anaweza kujiongoza vema. Tunavyosema awe vizuri kichwani kwake, kumbuka kwamba kiongozi bora anatumia akili muda wote. Kwa ya kupasa ili uitwe wewe mwanaume bora, lazima kichwa chako kiwe vizuri. Haiwezekani ukawa ni mtu wa kukurupuka, kichwa chako akijatulia tukakuita wewe ni mwanaume bora. Hapana. Mwanaume bora ni yule ambaye ana uchaji kichwani kwake. Pia tunapozungumzia swala la uongozi, awe mwenye hekima ya kuweza kung'amua mema na mabaya yatokeapo katika familia yake. Kuwa na hekima ni pamoja na kuangalia ni jambo gani unalihisi kwamba hili jambo linaweza likawa baya mbeleni. Yawezekana mwenendo wa mkeo, watoto, mwingiliano wa majirani na maisha yenu mnaoishi. Hivyo uonapo kama baba, kwa kutumia hekima waweza kutamka kwamba hili jambo lisiendelee, au ukatafuta namna bora ya kusolve hilo tatizo kabla hata tatizo lenyewe halijawa tatizo. Hekima inahitajika sana mwanaume kuwa nayo. Tukiendelea bado na sifa ya tatu ya mwanaume bora katika suala la uongozi bora, mwanaume ambaye ni kiongozi bora asiwe na papara katika maamuzi.
Tunavyosema asiwe na papara katika maamuzi, si kila jambo unaloletewa kwa wakati huo lazima ulitolee maelezo au ulitolee hukumu kwa wakati huo huo. Ya kupasa uwe na uvumilivu hata kama jambo linachoma. Hivyo basi, usipokuwa na papara maana yake inabidi uwe na hekima. Kwa hiyo kwa kutumia ile hekima ambayo ulionayo, unavoletewa jambo ya kupasa kutulia na kulitafakari kwa umakini. Hizo ndo sifa za mwanaume bora katika uongozi. Pia ambaye ni mwelewa. Kuwa mwelewa ni kwamba inabidi kutokana na uchaji wa akili ulionao, kutokana na hekima ambayo unayo, jambo lolote liwe kubwa, liwe zito, linapotokea kwa namna moja au nyingine, inabidi uwe mwelewa kwamba hili jambo limetokea kwa namna gani. Usiwe mtu mbishi, usiwe mtu wa kulazimisha kile ambacho unakifahamu wewe na mwenzio basi kila wakati awe anafanya. Kuna wakati hata kama unajiamini uko makini sana, lakini waweza pia kwa hekima ulionazo kumpa nafasi hata mwenzio pia aongee ili uweze kumsikiliza. Itakuwa vema zaidi. Hiyo ilikuwa ni sifa ya tatu. Tuingie sifa ya nne. Sifa ya nne, awe mcha Mungu. Ucha Mungu ni pale ambapo mwanaume bora ni lazima awe ni mtu wa kuamini kwamba Mungu yupo aliyeziumba mbingu na nchi. Kuwa bora ni pamoja na kuamini kwamba yupo mtu anayetawala hii dunia. Yupo ambaye hiyo riziki ambayo unaipata anakupatia. Na kama unaamini kwamba yupo mtu aliyeumba mbingu na nchi, yupo ambaye anawapatia riziki ya kila siku, hivyo basi mwanaume huyo kwa namna moja au nyingine ataenenda vile mpendavyo Mungu kwa kufuata misingi bora ya dini yake. Sizungumzii ule uchamungu wa kuhudhuria tu ibada kila Jumapili, kila Ijumaa au kila Jumamosi. Uchamungu unaozungumzia ni ule ambao unakuwa ni kiongozi bora katika masuala ya kiroho katika familia yako. We mwenyewe ukiwa kiongozi bora, baba bora wa kufuata misingi ambayo inafaa ili familia yako ienende. Kwa kifupi, mwanaume bora mcha Mungu ni yule mwenye hofu moyoni mwake. Unavotaka kufanya jambo lolote baya, moyo wako unasita kwa kuumia, kwani una uchaji wa Mungu ndani yako. Hiyo ilikuwa ni sifa ya nne. Sifa ya tano, mwanaume bora atamfanya mkewe ajisikie malkia kwa kumfanyia mambo mengi mazuri, kama vile kumfanya mkewe ajae furaha, ambaye atampa mwanamke uhuru wa kujivunia kwamba naye ni mmiliki wa mali za familia. Kwa maana ipi? Hautamfanya mkeo kumpangia mali ulizonazo. Atakuwa na mamlaka juu ya mali na chochote ambacho kinamilikiwa na familia. Sio mali zote za familia umeandika jina lako, kuanzia kijiko, nyumba, kila kitu imeandikwa jina lako. Humfanyi mkeo aenjoy hata maisha ya kawaida. Kwa mfano, una maisha ya kawaida, lakini hadi TV mpaka uwepo ndipo iwashwe. Kila kitu unakifanya mamlaka juu yako, hiyo haipendezi. Kama una gari, basi siku moja moja naye anaendesha na anajua kuendesha. Una maisha ya kawaida nyumbani, TV humpangii. Nyumbani umefanikiwa kuwa kuna vinywaji, sio lazima wewe uje ndipo watu waanze kunywa hivyo vinywaji. Hata yeye akiwepo ana uwezo wa kuongea. Una kiasi cha pesa, basi kiasi fulani anakishika yeye, ana uwezo kiasi kidogo akatoa msaada hata kwa ndugu zake, naye akafurahia kwamba anamiliki hizo mali, kuliko kila kitu nampangia, kila kitu namkatalia. Haishi maisha ya umalikia hata kidogo kama vile ambavyo anaishi wenzake. Pia kumhakikishia usalama. Kama ujuavyo, malikia lazima alindwe. Je, unamlinda mkeo? Kama utamhakikishia usalama na katika hali ya umalikia, huo ndo mume bora ambaye yupo tayari kumsaidia mkewe katika shughuli mbalimbali za kiuchumi Na shughuli nyinginezo kwa maendeleo bora ya familia yao. Kumsaidia mwanamke sio pesa tu wakati wote. Kuna kipindi anahitaji msaada zaidi, kipindi ambacho yawezekana anaumwa, katoka kujifungua na matatizo mengineyo kama hayo. Ukiwa mume bora, usiangalie unamsaidia kwa namna gani. Je, hiyo kazi watakuoneje watu wengine? Kikubwa we msaidie ili ajawe furaha mkeo pale anapohitaji msaada. Pia mwanaume ampasa kumshirikisha mkewe katika masuala ya kiuchumi. Mume bora anajiamini, hivyo hata zile mali alizonazo mkewe anakuwa anatambua. Sio umejenga nyumba 7, mkeo atambui hizo nyumba ni za nani. Siku unafariki wanalisi watu wengine. Ni bora familia yako itambue kile unachokimiliki. Ni bora familia yako itambue shughuli unazozifanya, maduka ulionayo. Watambue hata unafanyaje, ili nao wawe pati ya hizo mali na wazifurahie. Pia aweze kumpa zawadi mara kwa mara bila kuchoka, hata kama ni ndogo. Kumpa zawadi sio lazima umpatie gari. Kama una uwezo wa pipi, mpe pipi. Kama una uwezo wa kumpa 1000, mpe 1000. Na kama una uwezo wa milioni, mpe milioni. Lakini kikubwa iwe zawadi kwa kumsurprise. Hiyo itamfurahisha na kumfanya mtu aliyejaa na furaha wakati wote na akajihisi yeye kumbe ni malikia. Hiyo ilikuwa ni sifa ya tano. Sifa ya sita ya mume bora ni yule mwanaume ambaye sio mbinafsi, kwani anajitoa kwa kuipigania familia yake kwanza na sio kujiangalia yeye binafsi. Mwanaume bora ni lazima ajue mahitaji ya mkewe. Baada ya kazi anajitahidi kuutumia muda wake kuwa pamoja na familia yake. Sio mwanaume unakaa baa masaa 24 unarudi kesho. Huo ni ubinafsi hata wa muda. Ukipata pesa mshahara unatumia robo tatu, robo inayobaki ndo unarudi nyumbani. Hiyo yote ni ubinafsi. Mwanaume, ndugu zako wakiumwa unawatibu kwanza. Ndugu wa mwanamke unawaangalia na kuwatazama, una msaada nao. Huo ni ubinafsi. Balance kote, kile upendacho wewe ufanyiwe, fanya hivyo hivyo kwa mwenza wako. Pia ni lazima mwanaume aweze kuzipigania ndoto za mkewe. Kama mkewe alikuwa akihitaji masomo na uwezo wa kipesa anao, basi ajaribu kumsogeza kimasomo ama kibiashara, amsogeze kibiashara. Mwisho wa siku wote wawili katika familia waweze kuendelea kiuchumi, kielimu na kijamii kiujumla. Sifa ya saba ya mume bora ni lazima awe baba bora kwa watoto, awe msaada kiuchumi na pia awe msaada wa kuonekana ana kwa ana. Kuwa msaada kwa watoto sio lazima uwe unawapa pesa tu na chakula. Pia kitendo cha kuwabeba, kuwa nao karibu, kuwasikiliza, kucheza nao, hiyo itafaa sana, kwani utakuwa ni baba bora. Watoto watakupenda. Sio baba bora unajiita baba bora, ukitokea watoto wanakukimbia. Watoto hawahitaji msaada wako, hiyo haipendezi. Inatakiwe jirani katika familia yako, katika shida na raha. Sifa ya nane ya mwanaume bora, kwa mkewe ni lazima awe na mapenzi ya dhati, au mapenzi ya dhati ambayo hayafichiki wawapo mahali popote. Sio unasema unampenda mkeo kwa dhati, lakini unamwambia tangulia, mimi napita huku, we pita huku. Unashindoje kuongozana na mkeo ambaye unampenda? Hayo sio mapenzi ya dhati. Mpende vile alivyo. Hawezi leo hii ukamwona hakufai wakati wewe ndio uliyemchagua toka awali. Kama ni mnene basi komaa naye, wewe mwenyewe ulimchagua. Kama mwembamba, mrefu au vinginevyo, ya kupasa umpende mkeo. Usipompenda wewe unataka mpende nani? Kwani hilo ndo chaguo lako. Kuwa na mapenzi bora na mkeo pia kwa jambo lingine ni kwamba Hakikisha akilia unalia naye, akifurahi unafurahi naye. Yaweze katokea mkeo akawa akapata msiba, inabidi ulie naye kwa kumfanya ule msiba uwe pati yako na wewe pia. Akipata furaha, kama kuna sherehe, unaungana naye. Sio mwanamke anakuwa na huzuni ya msiba kafiwa na ndugu zake, wewe unaendelea na shughuli zako. Huo sio upendo wa dhati. Lazima ujirekebishe ili uwe mume bora. Sifa ya 9 ya mume bora, lazima awe na heshima ya kujiheshimu ye mwenyewe, mkewe, watoto pamoja na ndugu kwa marafiki. Aweze kumheshimu mkewe wakiwa peke yao, hata mbele ya watu pia yampasa kuwa na heshima. Kwani mwanaume mwenyewe hana heshima, hatuwezi tukamwita huyo ni mume bora. Huyo ni muhuni tu na mkorofi katika jamii. Sifa ya 10 ambayo inaendelea kudhibitisha mume bora ni kuwa mtu wa haki ambaye hapendelei upande wowote wala kumsumbua mkewe kwa kumpiga bila sababu, kumchukulia pesa zake bila taarifa yoyote. Pia ni lazima ahakikishe haki ikienda sambamba na kuwa mkweli asiyependa maovu yatokee. Mume bora hatahakikisha haki inaenda kwa mwenye haki. Sio mwanaume dada yako anakuambia maneno makali kwa mkeo, moja kwa moja unachukua unaenda kumwadhibu mkeo. Lazima uwe ni mtu wa uchambuzi wa kusikiliza lipi jema na lipi sio jema. Hivyo hivyo kinyume chake, hata mkeo akikwambia jambo usikurupuke kwenda kumfanyia mtu mwingine kitu kibaya. Litathmini, liangalie, je, ya kupasa hiyo haki ni ya nani? Yampasa imwendee nani? Ndipo utolee maamuzi. Sifa ya 11 ya mume bora ni lazima awe mwenye kusamehe, ambaye haweki rekodi ya mabaya ambayo imepita. Sio mwanaume ulishikilia rekodi kwamba mkeo alizidisha chumvi sijui mwaka 70 huko hadi leo ukikumbuka unamtandika viboko. Achana nayo mambo bwana. Mwanaume ambaye anajua kusamehe na kusahau na kuifanya familia yake ibaki na furaha tele, tunasema ni mwanaume bora, kwa sababu usiposamehe utajenga chuki ya kudumu ya milele. Hautompenda mkeo, lakini mkisameana, ukianza wewe kusamehe, mkasameana, mtajenga familia iliyo bora yenye upendo madhubuti. Mwanaume bora hatakiwi awe ni mtu wa kujinunisha na kushika mambo yaliyopita ambayo hayana msingi wowote. Lazima akubali kujirekebisha. Lazima akubali kwamba mwanamke anayeishi naye sio malaika. Kama sio malaika, yampasa pale akoseapo aweze kumsamehe. Sifa 12 kwa mume bora ni pamoja na mume bora lazima awe na shukrani hata kwa vitu vidogo. Shukrani hiyo yaweza ambatana na vitu vidogo vidogo kama zawadi kwa kushukuru uwepo wa mkeo. Ukishindwa kumpa zawadi, jaribu kumshukuru kwa mdomo, nao pia yatosha. Tunapozungumzia shukrani, yawezekana umetoka kazini, ndio uliacha pesa, lakini ukakuta kila kitu kimefanyika, chakula, nguo zimefuliwa, nyumba imefanyiwa usafi, ya kupasa umshukuru mkeo. Kwa kufanya hivyo, atapata moyo zaidi wa juhudi na kufurahia ndoa yake. Huo ndo umume bora. Sifa ya 13, mume bora lazima awe mkarimu kwa ndugu, jamaa na marafiki wa pande zote mbili. Aweze kujitoa kwa hali na mali. Kujitoa kwa hali na mali, pale ambapo pesa ipo inatakiwa mchango wako uonekane, lakini hata pesa ikipungua, ya kupasa hata kauli yako, mwongozo wako uonekane kwa hao wandugu. Watu wamefiwa, ya kupasa uwepo mara pale uliye nao, ukibalansi upande wote, upande wako na upande wa mkeo pia. Hiyo ni sifa ya mume bora. Usiwe ni mtu wa kuegemea upande mmoja, aidha kwa mkeo tu au kwako tu.
Hapo unakuwa umepoteza sifa kamili ya mume bora. Sifa 14 na ya mwisho, mume bora ni lazima awe na matumizi na mipango ya baadaye. Haijalishi mnapitia katika kipindi gani, muda wote lazima ajitahidi kupigana ili kesho yenu iwe bora zaidi. Kuwa mume bora haimaanishi muda wote mchinje ng'ombe ndani ya nyumba. Haijalishi una pesa kiasi gani, lakini hizo pesa lazima ziwe zina matumizi bora. Mume bora sio muda wote mwe mnakunywa mabia manini. Mume bora lazima awe anafahamu kama mnataka mtumie vinywaji, hivyo vinywaji vitumiwe vya kiasi gani. Mume bora awe ni mtu wa kubalance wa mahesabu, awe ni mhasibu aliyekubuhu ambaye anajua ni kitu gani chapaswa kubakia hata kesho yake. Haiwezekaniki leo mkatumia laki, kesho mkaa mna shilingi 100, kesho mna 1000, mnaanza tena kuomba msaada. Yafaa mwanaume bora ni yule ambaye anajua matumizi bora ya familia yake katika hali walionayo kwa mipango mizuri ya baadaye. Kumbuka, familia inahitaji watoto wasomeshwe, familia inahitaji kujenga. Ukishakuwa na familia, ndugu na jamaa watakutegemea. Ukiwa na matumizi mabaya, utakuwa kikwazo katika jamii ambayo unaiishi. Asante sana kwa kunisikiliza somo letu la leo. Usikose kusikiliza masomo mengine yatakayoendelea kufuata. Asante sana kwa watazamaji wote wa Smart Brain TV popote pale ambapo mmelipata hili somo. Naomba msichoke kusubscribe, kucomment na kulike video zangu zote. Asanteni sana, kwaherini.